Hii ni nzito sana, nzito sana. Lakini pia tunaye mtaalamu toka TRC, Engineer Felix, ambaye yeye atakuwa na nafasi ya kuelezea kwa ufupi athari.
Naitwa Mhandisi Felix kutoka Idara ya Ishara, Mawasiliano na Umeme kama meneja wa ishara na mawasiliano TRC. Athari ambazo zinatokea kwa kukatwa kwa nyaya za umeme au miundombinu mingine ya mawasiliano. Athari mojawapo ni kwamba vile vifaa ambavyo vinakatwa nyaya vinaharibika. Tunajua kwamba tunajenga reli ya SGR, tunaendesha kwa mfumo wa umeme, na huu mfumo wa umeme ndio unaoendesha vifaa vingine vya mawasiliano pamoja na ishara. Kwa hiyo katika mfumo tuna waya ambao unaitwa waya wa earth. Huu waya wa earth unasaidia kufanya protection ya ile mifumo ya umeme. Kwa hiyo na hawa wezi, kwa sababu earth ni ya copper, wanaiba copper ambayo yenyewe ni earth, ni protection. Kwa hiyo ile mifumo ambayo inakuwa imekuwa affected moja kwa moja inaharibika, pamoja na ile mingine ambayo iko associated. Kwa mfano, mfumo wa kuendesha train ambao dereva anapewa line clear kwamba sasa ondoka stesheni kwenda stesheni nyingine. Unapo misbehave, dereva apati ile signal ya kwamba sasa kuna taa ya kijani na unaweza ukaondoka ukaenda. Kwa hiyo itabidi fundi wa mawasiliano haende na kichwa cha treni, afike kwenye ile points, ageuze kwa mkono, ambayo hii husababisha uchelewaji wa treni. Pia tunahofia kwamba yule kwa sababu ana operate kwa mkono badala ya kutumia ule mfumo ambao umekuwa design wakati wa ujenzi ambao ni automation, anaweza kukosea, tunaita human error. Akikosea tunahofia inaweza kusababisha ajali hapo baadaye, ingawa mpaka sasa hivi hatujapata ajali ya namna hiyo. Athari ni nyingine ni cost, gharama za uendeshaji zinakuwa juu. Wanapoiba earth wire au nyaya zingine za mawasiliano, inabidi shirika kutafuta fedha nyingine ya kurudishia ile mifumo iliyoibiwa. Kwa hiyo gharama inakuwa juu zaidi. Na pia kuna kitu kinaitwa mean time between failure. Mean time between failure ni ule muda ambao failure zinatokea. Sasa huu muda ukiwa mdogo, ina maana lifespan ya vifaa vyetu inapungua. Ile mifumo tuliyoijenga tulitegemea itaweza kudumu kwa miaka 25 kabla hatujafanya replacement. Sasa inapokuwa mean time between failure imepungua, tunategemea baada ya miaka 10 au miaka 5 au 15 kufanya replacement. Kwa hiyo hii ni gharama nyingine itakuja kutokea hapo baadaye. Nyingine, sisi tunafanya biashara na tunatoa huduma. Kwa hiyo wanapokuwa wameiba nyaya za mawasiliano au za umeme, biashara yetu inakuwa affected. Na sio kwamba biashara inakuwa affected tu pekee yake kwamba tunakosa fedha, bali tunakosa hata wakati mwingine trust, maana wananchi wanakuwa wasafiri hawajui ni saa ngapi tena itakuwepo na nini, ratiba inakuwa imeharibika. Na hii kwa biashara au kwa huduma inakuwa sio jambo kubwa zaidi. Naomba nitoe rai kwa wananchi wote ambao mnanisikiliza. Swala la miundombinu ya reli tufanye ulinzi sisi wote, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba hawa wanaohujumu hii miundombinu maadamu wanatokea kwenye familia zetu, tuweze kuwafichua, tudhibiti wizi huu, tupunguze gharama, tupunguze ajali, tufanye biashara yetu iwe endelevu, ieleweke na iaminike. Asanteni sana.